Asante kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Watu wanne wamefariki dunia nchini Thailand baada ya kutokea kwa milipuko ya mabomu katika maeneo mbalimbali nchini humo. Na Venezuela pamoja na Colombia zimekubaliana kufungua tena mipaka baada ya mwaka mmoja wa nchi hizo kujihami na suala la ulinzi. Taarifa zaidi na Godfrey Kosolwa.
Thailand imeimarisha ulinzi baada ya kutokea milipuko ya mabomu katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, ambapo watu 4 wamefariki dunia huku wengine zaidi wakiachwa majeruhi. Mabomu mawili yamelipuka asubuhi na kusababisha kifo cha mtu mmoja, na milipuko mingine miwili ilitokea jana katika soko la Hua Hin na kuua mwanamke mmoja na kujeruhi watu zaidi ya 20. Mabomu mengine mawili yamelipuka katika mji maarufu wa kitalii wa Phuket, huku mabomu mawili yakiripotiwa kutokea katika majimbo ya Trang na Surat Thani, ambapo kila jimbo mtu mmoja ameuawa, ikidaiwa ni mgogoro wa kikatiba ya jeshi la nchi hiyo. Venezuela na Colombia hatimaye zimekubaliana kufungua tena mpaka unaoyatenganisha mataifa hayo mawili mwaka mmoja baada ya Venezuela kufunga upande wake ikidai kujihami na swala la ulinzi. Katika mazungumzo hayo, rais wa Colombia Juan Manuel Santos amesema watafungua mpaka huo, lakini kwa muda tu mpaka watakapozoea na kuona manufaa ya uamuzi huo. Upande wa mshirika wake, rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema ana matumaini makubwa kufunguliwa tena kwa mpaka huo kutakuwa mwanzo mpya wa kuimarisha uhusiano wa kiuchumi. Na Nigeria imetangaza kuanza kampeni ya chanjo ya dharura kwa umma katika jimbo la Borno, eneo ambalo watoto wawili tayari wameripotiwa kupooza kutokana na ugonjwa huo. Kampeni hiyo inayolenga kutokomeza polio nchini humo ifikapo mwaka 2017 imeelezwa inaweza kukabiliwa na changamoto kutokana na vitisho vya kundi la kigaidi la Boko Haram. Serikali ya Nigeria imesema watoto milioni 1 watapatiwa chanjo katika eneo hilo lililoathirika, na watoto wengine milioni 4 wa majimbo jirani wanatarajiwa kufikiwa na kampeni hiyo.